Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu cha Riyadhu Salihina, bustani za watu wema, kilichoandikwa na mwanachuoni Al-Imam An-Nawawi maarufu Yahya bin Zakaria bin Sharafuddin An-Nawawi. Na leo tuko kwenye mlango unaitwa Babul Wara'i wa Tarki Shubuhati, mlango wa kuipa nyongo dunia. Wara manake ni kuipa nyongo dunia, ni uchamungu wa kujiepusha na anasa za dunia. Uchamungu una maeneo mengi. Dhana ya uchamungu au maudhui ya uchamungu ni pana sana, inakwenda katika maeneo mbali mbali mbali. Sasa wara ni ule uchamungu wa kujiepusha isije ikafika mahala dunia ikawa kwako ndio kubwa kuliko akhira. Dunia lazima tuwe nayo, hatuwezi kuishi nje ya dunia, hatuvuki kufika akhira, lazima tupite duniani. Lakini unapita vipi? Ndio kuna ile dua inayosema wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala usifanye dunia kuwa ndio hamu yetu kubwa zaidi na ndio ukomo wa ujuzi wetu. Hatuna tunalolijua zaidi ya dunia tu sisi. Usitufikishe katika hatua hiyo ya Rabbi. Tuitike amin sote. Amin. Kwa hivyo warai ndio huo, kuijua dunia ilivyo na kuitumia kadiri inavyopasa, basi si kwa kuitawalisha sana mpaka ukasahau akhira. Ndio unaitwa uchamungu wa kuipa nyongo nini? Dunia. Watarki shubuhati, na kuacha mambo ya utatanishi, ambiguous, mambo ya ambiguity, vitu vyenye utata utata. Vinaweza kuwa kwenye uharamu vipo na kwenye uhalali vipo, au vinakubabaisha babaisha, wewe ukasema ikifikia hatua hii mimi naacha, naweka pembeni vitu vya nini, vya utata. Maeneo magumu haya tunayazungumza, lakini magumu, na kuna wakati sote tunaingia kwenye shuba na sote wakati mwingine tunatetereka kwenye warai, lakini tujitahidi tu kila mmoja kwa kadiri atakavyoweza. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hii ni surati Nur ninavyokumbuka mimi, ingawa hapa kwangu hakuniambia sura gani, lakini nakumbuka yeye iko katika surati Nur, Kwenye kisa kile ambacho mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuliwa jambo chafu, na watu wakawa wanapokezana habari hizo bila kujali kwamba zina uzito gani. Maana wengine walikuwa hawaziamini lakini wanazieneza. Na hilo ndio tatizo. Na jamii zetu ndio ziko hivyo hivyo. Jamii za Kiswahili ndio zilivyo sasa. Kama huko Zanzibar ndio kabisa. Ukisikia jambo wewe sema, nasikia jambo fulani limemkuta mtu fulani limemkuta jambo fulani, lakini mimi siamini. Lakini ndio ushalisema hivyo. Kama ingekuwa huliamini ulikuwa unyamaze. Na yule mwenzako sema na mimi nimesikia lakini sijaamini. Alafu na mambo zake, na mimi nimesikia lakini sidhani kama kweli. Ile nimesikia mnalieneza, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Mtu akishachafuka kumsafisha kazi, hata urudi tena upite mle mle uambie unajua ile uongo ule uongo, wengine watasema kweli wanawe mshamdamage.
Ndio maana katika sheria ana haki ya kushtaki na ana haki ya kudai fidia kwa kuchafuliwa jina lake, na wakati mwingine anashtaki kwa sababu ya kujisafisha tuitoke kimahakama kwamba ili jambo lilikuwa ni la uongo, imsaidie. Kwa hivyo hatutaki kwenda sana kwenye kisa kile. Watahsabuna hayyinan, na mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhim, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa hivyo kama mngekuwa na ucha Mungu wa kujiepusha mambo kama haya, mngejiepusha nayo. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu pia, inna rabbaka labil mirsad. Mzee wangu mmoja alikuwa akitafsiri hii asema, Mola, hakika Mola wako yu kwenye kidungu. Hakika Mola wako yu kwenye kidungu. Nikamwambia yu kwenye kidungu unakusudia nini? Kidungu inakuwa ni kitu kiko juu, wanaweza wakakaa mtu mmoja au watu wengi kuangalia jambo kwa upana zaidi katika eneo. Kwa mfano katika mchezo wa ng'ombe, kumcheza ng'ombe ambao huku kwetu inaonekana tumeurithi kutoka kwa Wareno, lakini Pemba maarufu sana mchezo huo. Panatengenezwa kitu kama jukwaa, alafu watu wanakaa juu, wengine wanauangalia ule mchezo. Kile kinakuwa nacho ni nini? Kidungu. Na katika kambi za jeshi kunakuwa na kitu kinatengenezwa kama mnara, alafu juu kunakuwa kuna kama kibanda, anakaa mtu kule anaangalia eneo lote la kambi ile kwa ukaguzi. Kile nacho ni nini? Kidungu. Au kwa hapa kwetu Zanzibar, kwa mfano upande wa Chumbe, katika kisiwa cha Chumbe pana mnara pale juu kule kuna darubini na kuna ukaguzi wa kuangalia eneo lote la bahari kwa upande ule wa kule, nacho kile ni nini? Kidungu. Kwa hivyo ni eneo la juu la kuweza kuona eneo lote la kiutawala. Tumevamiana. Wao walikuwa nayo tabia vile vile Waarabu katika miji yao iliyokuwa ina milima ya karibu, basi kule juu ya mlima kunakuwa na mtu anakaa kwa zamu kule. Tuliwahi kuona mahala pamoja, lakini nafikiri sijui humu kama imo hadithi ile ya Nadhirul Uryan. Utamaduni wa Waarabu ilikuwa anayekaa kama kuna wasiwasi wa vita, kuna mtu mmoja anayekuwa juu kwenye mlima. Sasa yule hata akipiga kelele yenyewe huku hamsikii kwa sababu ni mbali, na wakati mwingine atawashtua maadui pia wanaokuja kuvamieni. Kwa hivyo kanuni yake avue nguo yule akae uchi, akiwaona maadui yeye anavua nguo. Sasa nyinyi mkiona tu jamaa akavua nguo yule, maana yake ni kwamba sasa tunavamiwa, mnaanza kukimbia na kulinda mali zenu. Anaitwa An-Nadhirul Uryani, muonyaji anayekaa uchi. Mmeshangaa miaka yote hilo halisemwi, lakini liko kwenye hadithi na ilikuwepo ni utamaduni huo. Watu elimu nyingine ndio wanaziweka pembeni, si kazi yetu kupasua tu. Anakuwa kwenye mlima juu kule, na kwa sababu akitoa sauti inaweza isifike, au ikifika atawashtua wale maadui. Kwa hiyo akiwaona maadui anakuja, yeye anasimama anavua nguo. Kwa mnamuona kavua nguo, mkimwona kavua nguo maana yake tunashambuliwa. Mnafahamu hivyo. Lakini nacho kile kidungu tunazungumzia kwamba aliyeko juu kule anaona zaidi kuliko nyinyi mlioko chini. Kwenye viwanja vya ndege kunakuwa na control tower, yuko juu kule ana control mambo na anatoa maelekezo kwa ndege zinazoondoka na ndege zinazoingia, na wakati mwingine hawi peke yake, kunakuwa na wengine wanaomsaidia. Hizo zote ni fikra za nini tunaita za kidungu. Hiyo ndo mirsadi inaitwa. Huyo anavua nguo kama wewe tu. Sasa sijui wewe ni mtu wa aina gani, lakini anafanana na wewe, asijajua jinsia yako, kwa hivyo siwezi kusema. Marasidu, Marasidul qamar ndio hili nalo linatuletea mzozo sasa hivi. Wanasema kwamba kuna baadhi ya nchi kama Saudi Arabia wasema ina marasidul qamar, ina minara au vyombo sijui viko angani, masatellite, kazi yake kuutafuta na kuutizama mwezi. Kwa hivyo watu wengine wanasema Saudi Arabia hawaangalii mwezi, wanasubiri satellite iwaambie mwezi umeandama au haujaandama. Kwa hivyo je, inafaa kuwafuata, haifai kuwafuata? Mijadala chungu zima inakwenda namna hiyo, Zote zinaitwa marasidul qamar, ndio hiyo mirsadi, kitu kinachoweza kwenda juu kikaona maeneo makubwa Makubwa zaidi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye kidungu au yuko kwenye control tower. Lakini maana yake ni nini? Ndio kila siku tunasema kuwa hatuchukui maana ya kwanza Mungu kakaa mlimani naye au kakaa kwenye mnara. Na hapa maudhui si inna rabbaka, hakika Mola wako, kwani tunamzungumza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Labil mirsadi, yuko kwenye kidungu, yuko kwenye huo mnara wa juu, anaona kila kitu. Maana Mungu kakaa mnarani, au maana yake hakika Mola wako anayaona yote yanayotendeka katika ulimwengu, ndio kusudio lake. Kwani yule anayekaa juu ule kusudio lake ni nini? Ayaone yote, kwani akisinzia huko atayaona yote? Kukaa juu kutakuwa na faida gani kwa yeye anakoroma tu kule? Kwa hivyo muradi sio kukaa juu ya mlima, muradi Mola wako anajua kila jambo. Na ndio maana tunarudi kwenye maudhui ya uchamungu wa kujiepusha na dhambi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anayaona yote, ndio muradi. Kwa hivyo usifikiri unafanya jambo Mungu halioni. Sina madhumuni ya kuzitafsiri aya, madhumuni yangu kusomesha hadithi, lakini zimejitokeza, tunazitolea maelezo. Sasa tunakuja kwenye somo la hadithi. Wa an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amwiradhi yeye na babake, wote walikuwa masahaba. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema hivi, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun. Kwenye riwaya ile tulioizoea, wa bainahuma umurun mushtabihatun, hapa wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathiru minan nasi faman ittaqa shubuhati istabraa lidinihi wa irdihi. Kule imekuja faqad istabraa kwenye hadithi nyingine, istabraa lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhati waqaa fi lharami karra'i yar'a hawla al'ima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin ima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghatun idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Muttafaqun alayhi wa rawayahu min turuqin bi alfadhin mutaqariba. Somo linaanza hapa kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amwiradhi na baba yake, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi. Maanake bayana ni neno la Kiarabu hilo. Bayyinun iko bayana, maanake iko wazi, inajulikana. Hii ni halali kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, vya halali vinajulikana, hakuna halali iliyojificha. Wa innal harama bayyinun, na hakika haram vile vile iko wazi, inajulikana. Hakuna utata katika jambo la halali na jambo la nini la haramu, viko wazi na inajulikana wazi kuwa haramu iachwe, halali itekelezwe. Lakini wa bainahuma mushtabihatu, na baina hivi viwili vya halali na haramu kuna vitatanishi. Ukikitizama kwenye halali unaweza kukiona na kwenye haramu unaweza kukiona. Sasa tukiweke wapi? Ndio kinatutatanisha. La ya'lamuhunna kathiru minan nasi, hawavijui vitatanishi hivyo wengi katika watu. Kwa hivyo matokeo yake wanaweza kuingia kwenye nini? Kwenye haramu kwa kutovijua vile vitatanishi. Anasema haya Mtume sallam katika wakati wake. Sasa tutizame katika dunia leo kwamba hatuvijui vitatanishi au tunavijua. Famanittaka shubahati, basi atakayejikinga na vitatanishi, yani atakayejiepusha na vitu vinavyotatanisha. Ukikiona kitu kimekaa kati ya uharamu na uhalali, wewe ukakiacha kwa sababu ya kuogopa utata tu. Ni kama kuambiwa kwamba hapa pana ndoo ya maji, lakini mtoto alikojoa hatujui yameingia mkojo hajaingia mkojo wa maji. Sasa ukitaka tumia, wewe unafanyaje? Utayaacha kwa sababu yashakuwa yana utata, yana utatanishi. Utatafuta yaliokuwa hayana utatanishi. Kwa kitu kikishakuwa na utatanishi, basi bora kujiepusha nacho. Ndio asema famanitaka shubati, atakajiepusha na utatanishi, istabra lidini wa irdhi, ameshajiepusha kwa ajili ya dini yake na heshima yake, kajiweka mbali. Ndio istabraa, inatokana na bariuni, kukaa mbali, kajiweka mbali na dini yake.
Kwa ajili ya dini yake, kajiweka mbali kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya heshima yake. Kajiweka mbali na kile cha utata kwa ajili ya kuiheshimu dini yake na kuheshimu heshima yake sivunjwe. Waman waqa fi shubahati, na atakayeanguka katika vitatanishi. Hakutumia neno atakayefanya vitatanishi, kasema atakayeanguka. Sasa kufanya na kuanguka ni vitu viwili tofauti. Kuanguka maana yake ikawa huwezi kuvikosa vile vya utatanishi, ndo vyako, umejaa humo kwenye mambo ya utatanishi, ndio waka. Kuanguka kabisa, yani umebwagwa we, huwezi kuacha vitu vyenye shubha. Ikitokea mara moja mara mbili mtu kaingia kwenye shubha, inaweza kusameheka, hasa ikiwa ni mtu wa ibada na kufanya istighfar. Lakini ikishakuwa kajenga mazoea na mambo ya shubha, ndio waka fi shubu. Atakayeanguka katika vitatanishi, basi waka fil haram, kaanguka katika nini? Katika haramu. Lazima vitatanishi hivyo vitamkokota, vitamburuza mpaka ataingia kwenye mambo gani? Ya haramu. Na tizameni mfano anaotoa Mtume hapa mbele. Karai ni kama mchungaji wa wanyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alhima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mtu. Kwa hivyo huyu maana yake nini? Wanyama wale wanaweza kumzidi nguvu, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Kwa hivyo ni vizuri ajiepushe. Ni sawa sawa na mtu ambaye analala kwenye ukingo wa kisima, akipata usingizi akigeuza ubavu tu kaanguka ndani ya kisima ndani. Kwa hivyo anatoa mfano karai, kama mchungaji wa nyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mwingine. Hawezi kumdhibiti yule mnyama au wale wanyama, hata kama kawatia kamba wanaweza kumzidi, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Yushiku, kuna wasiwasi, aniyartaa fihi, akalisha ndani ya shamba hilo wanyama wake. Kuna wasiwasi akalisha wanyama wake ndani ya shamba hilo. Ndio wale wazee wetu wa zamani, ukisha kuoa unaambiwa mwanamke akiwa kwenye siku zake msilale hamna nguo. Watu wazima washafahamu. Maana yake mnyama anaweza kwenda kula likawa tatizo. Ala ieleweke, wa inna likulli malikin hima, na hakika kila mfalme ana mipaka. Hakuna mfalme asokuwa na mipaka kaiweka kwa raia wake, kwamba huku ni nje ya nchi yangu, msende. Ala ieleweke, wa inna hima Allahi, na hakika mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale aliyoyaharamisha. Hiyo ndio mipaka, msiingie huko, hataki raia wake msende huko katika mambo ambayo kayaharamisha. Tena bado tunakwenda kwenye kumweleza Mwenyezi Mungu katika namna za kimamlaka na za kifalme. Ala ieleweke, wa inna fil jasadi mudghatun, na hakika katika mwili kuna shinyango au kipande cha nyama. Mudgha, shinyango, wengine wanasema chinyango. Baadhi ya watu hasa mabara kunasema chinyango, sisi tunasema shinyango, yani kipande cha nyama. Kama vile mshikaki unakuwa na vipande vingapi? Vitatu kawaida eh? Au ile mishikaki iliyonenepa inaweza kuwa vinne vitano, lakini kwa kawaida vitatu. Kila kimoja kile kinakuwa ni nini? Ndio shinyango moja, kipande cha nyama. Basi ieleweke, fil jasadi, inna fil jasadi, hakika katika mwili mudghatan, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kitakapotengenea kipande cha nyama hicho, salaha aljasadu kulluhu, utatengenea mwili wote. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande cha nyama hicho, fasada aljasadu kulluhu, utaharibika mwili wote. Na hii Mtume salamu alikuwa haizungumzi hapa kiafya, anazungumzia hapa katika mambo ya imani, kwamba mtu moyo wake ukishakuwa imara katika imani na tabia zake zote zitakuwa imara. Lakini wamekuja kuthibitisha pia madaktari kwamba hata katika hali halisi ya nyama, moyo ukiharibika Na mwili utafanyaje? Utaharibika. Na moyo ukitengenea na mwili unafanyaje? Unatengenea. Kwa hivyo limefanya kazi zote zote mbili. Lakini Mtume sallam alikuwa hazungumzii afya, alikuwa anazungumzia tabia za watu. Tumefahamiana? Ala, ieleweke, wa hiya alqalbu, na kipande hicho cha nyama ni moyo. Akaueleza. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Hiyo yeye inaalifu hapo. Warawaya, kwa kuwa ni wawili hao. Warawayahu, na wameipokea hadithi hii hao hao wawili Bukhari na Muslim, min turuqin, kwa njia mbalimbali, bi alfadhin mutaqariba, kwa matamshi yanayokaribiana. Kwangu kaandika mutakariba na kwenu kaandika hivyo mutakariba, eh? Hakusema mutafawita, kasema mutakariba, si ndio? Matamshi yaliyokaribiana ndio yale ya kusema unaweza ukaenda ukakuta huku kumeongezwa neno, kule kumepunguzwa, lakini bado maana iko pale pale pale, huku limebadilishwa kidogo katika mapokezi kwa matamshi yenye kuleta maana ile ile kwa ukaribu. Hii ndio hadithi ya kwanza tuliokutana nayo katika somo letu la leo. Hadithi ya pili, wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wajada tamratan fi at-tariqi faqala laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati la akaltuha, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Anas bin Malik ambaye tumemsema katika maisha ya masahaba, huyu alikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina kwa muda wote ule mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafa. Alikuwa kama mhudumu wake na mtu wake wa karibu sana. Kwa hivyo naye anakuwa ana mambo mengi yanayomhusu Mtume anayajua, na amefuatana naye katika safari zake za ndani na mizunguko mingi ya maisha yake. Anas radhiallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam wajada tamratan, kwamba Mtume sallam aliikuta tende fi tariqi, njiani, tende moja tu, tamratan. Na nimekwambia ni tende zina size, ziko zenye size ndogo, ziko zenye size kubwa, ziko za daraja la juu, ziko za daraja la chini. Na mimi leo nimepata bahati, kanitembelea mtu mmoja amekwenda Umra Ramadhani, kaniletea tende ya daraja la juu. Sijui kwa nini nimesahau kuja nayo kukuonesheni mfano tu. Hamwezi kula nyote mliopo hapa, ngeila peke yangu, lakini kukuonesheni ule mfano wa tembe moja. Tuna hadithi imesadifu hii hapa leo. Afana alaik, nimesahau kuileta bwana, sileti tena, nitazimaliza mwenyewe. Tamratan, tende moja tu kaikuta fi tariqi, njiani. Faqala, akasema laula anni akhafu, isingekuwa mimi ninaogopa, antakuna mina sadakati, kuwa tende hii ni katika zile za sadaka na zaka, imedondoka wakati wa kubebwa, la akaltua, basi mimi ningeila tende hii. Kwa sababu Mtume sallam hali sadaka, hali zaka, yeye anapokea zawadi tu. Kwa hivyo anaogopea hilo. Sijui vipi hadithi haijaonesha kuwa Anas akaiokota akaila, au naye kaogopa kuwa Mtume hajaila yeye kaiacha. Maanake Anas yeye hakatazwi kula sadaka. Kama mimi ndo ningekuwa Anas nisingeiacha. Mtume kasema isingekuwa naogopea kuwa ni sadaka ngeila, tena wewe unaiacha vipi? Lakini hatujui, pengine Anas aliokota kaila, hapa hatujaambiwa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tusividharau riski, tusidharau, tusizitupe ovyo. Tumefahamiana? Na ndio maana nasema inaelekea Anas aliokota kaila, lakini riwaya yetu ambii hivyo. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa anin Nawasi bin Sam'an radhiyallahu anhu, sahaba ambaye hatukutani naye mara nyingi katika hadithi, Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka Mtume sallam amesema, albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattali'a alayhi an-nasu, rawahu Muslim. Haka bil ha'i al muhmalati wal kafi ay taraddada fihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Mtu hawi mwema kama hana tabia njema. Kwa hivyo ukitaka kutambua wema wa mtu, tizama tabia zake. Tabia njema ndio ambazo zinaashiria wema wa yule mtu. Usio katazama majoho, mavazi, vilemba na nini, anapozungumza mbwembwe zake, kila wakati kashika mtasbihi, subhanallah, Unaweza kuvutiwa na ile mandhari. Kaa naye umuone tabia zake zilivyo.
Wema ni tabia njema. Hatari. Wal ithmu, na dhambi ni nini? Mahaka fi nafsika, ni ile iliyokera katika nafsi yako, imekukera ndani nafsi yako. Kama ukifanywa wewe itakuuma, na wakati mwingine kama ni mwema sana ukifanya wewe pia utajilaumu, kwa nini nimefanya hivi? Imekera kwenye nini? Kwenye nafsi yako. Na isitoshe wakarihta, na ukachukia, an yattali alai nasu, kuigundua watu kwamba umeifanya. Hutaki watu wajue, unajistiri, unajificha. Rawahu Muslimun. Hadithi kaipokea nani? Kaipokea Muslim. Haka bilhai almuhmalati, kwa heso kwa na nukta, wal kafi. Haka aitaraddada fihi, imeingia na kutoka ndani yake. Anatafsiria Imam Nawawi. Haka manake unaona nimefanya ndivyo, nimefanya sivyo, unajilaumu, mara usema labda sawa, mara hivi. Taraddada fihi, imeingia na kutoka ndani nafsi yako, unaona mara unaona nimefanya sawa, mara unaona sijafanya sawa. Ndio haka alivyoitafsiri yeye. Lakini kwa vyovyote vile imekera kwenye nafsi yako, na ukachukia watu wasijue. Hapa Mtume salama anatoa kigezo cha kumsaidia mtu binafsi mwenyewe apime baya ni lipi na zuri ni lipi, mizani anayo yeye mwenyewe apime. Usije ukamfanyia mtu jambo ambalo wewe ukifanyiwa pia linakukera. Kwa hivyo ipime, hii ni sawa, hii si sawa. Kwa hivyo orodha ya dhambi ni kubwa, ukiondoa hizi zilizotajwa, dhambi ziko nyingi sana na tunazifanya mara kwa mara kwa sababu hatuweki kipimo cha kujitazama. Je, ukifanyiwa wewe utaona raha? Utafurahi? Basi lile ambalo upendi ufanyiwe wewe usimfanyie mwenzio. Wa an Wabisata, hadithi inayofuata. Wa an Wabisata ibn Ma'bad radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Wabisa bin Ma'bad radhiyallahu anhu, sahaba huyu, qala, akasema ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ji'ta tasalu anil birri qultu na'am faqala istafti qalbaka albirru matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi al-qalbu wal ithmu ma haka fi an-nafsi wa taraddada fi as-sadri wa in aftaka an-nasu wa aftauka. Hadithun hasanun rawahu Ahmad wa Darimi fi musnadayhima. Haya, Wabisa bin Ma'bad, kuna tatizo kidogo huko, nasikia maneno chini kwa chini. Kuna tofauti yoyote kati ya hadithi tunaposoma na katika vitabu vyenu vilivyoandikwa? Haya, basi mtu ajitahidi sauti yake isiwe inakuja juu sana. Wa an Wabisa bin Ma'bad radhiyallahu anhu qala, amesema huyu sahaba, ataitu Rasulullah, nilimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumuuliza chochote, alipofika tu akasema jita tasalu anil birri, umekuja unaulizia wema ni kitu gani? Na hii nayo ni kitu kizito sana, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua mtu anauliza nini kabla hajauliza. Hii peke yake ni alama kubwa kubwa sana. Kuna elimu inaitwa ilmu al-firasa. Ukisoma hiyo, kuna mambo mengine inaweza kukusaidia kumsoma mtu hata kama hajasema, ukajua na mawazo gani kwa ujumla tu elimu. Kwa Mtume sallam anaonekana Mungu alimpa kipaji cha elimu hii. Elimu ya nini? Ya firasa. Hiyo ni elimu kubwa sana, inafundishwa katika sehemu za saikolojia. Lakini jua hivyo ina mipaka yake. Huyu ana wahi, ana ilhamu. Tumefahamiana? Basi akamwambia jita tasalu anil birri, umekuja unaulizia wema? Qultu na'am, nikamwambia ndio, umekuja naulizia wema ni nini? Faqala, Mtume sallam akasema istafti qalbaka, utake fatwa moyo wako. Moyo wako ndio mufti utakao kujibu wema ni kitu gani. Ndio kile kigezo cha kuweza kujua jambo zuri na jambo baya. Istafti qalbaka, utake fatwa moyo wako. Albirru, wema, matma'annat ilayhi nafsi, ni ule ambao nafsi imetulia juu yake, Umefanya halafu huna wahaka, unajua nilichokifanya hichi hakina malalamiko, hakina ubaya wote, upate wasiwasi, roho yako imetulia, hujiulizi sijui atafurahi, sijui atakasirika, sijui umefanya vizuri, sijui watu watanisema vipi. Huna wasiwasi. Umefanya jambo unajiamini na unajua kwamba jambo hili halileti kero kwa mtu yoyote. Huo ndio wema. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ukatulia kwa ajili yake moyo, nafsi na moyo vimetulia katika hilo unalofanya. Wal ithmu, na dhambi, mahaka, ni ile iliyokera au iloleta wasiwasi, fi nafsi, katika nafsi, wataraddada fi sadri, na kuingia na kutoka kifuani, kwamba sijui nilichokifanya atakikubali yule jamaa, sijui kizuri, sijui nimemfurahisha, sijui nimemkera. Inawezekana nimemkera lakini kanyamaza, inawezekana nimemfurahisha, inawezekana anafikiria, inawezekana atanijibu. Unaingiza na kutoa na maswali tele. Sasa wewe kwa mfano tumemaliza kuswali, tumetoka nje hapa, umenijia Sheikh, salamu alaykum, unanisalimia, ukantilia shilingi 10,000 mkononi. Tena wewe una wasiwasi gani kwamba hujafanya wema? Itakujia shaka kwa sijui Sheikh Msabaha atanielewa, nimempa 10,000 nitakuelewa vizuri. Wala usipate tabu, sababu hiyo haijataradadi katika nafsi yako. Umenifahamu? Lakini umeona mimi nataka kutoka mlangoni, una haraka zako, ukafanya hivi, nipishe kidogo, ukanisukuma hivi kidogo, alafu ukapita. Alafu mbele sasa, sijui nitakuwa nimemkera, sijui nimemvunjia heshima. Unaona hiyo sasa haka fi nafsika wataraddada fi sadri. Tumefahamiana? Kwa hivyo katika ulimwengu ukenda na vigezo kama hivi, utajua siku zote mambo unayofanya ni mazuri au mabaya. Utajipima mwenyewe. Wa in aftaka nasu, hata wakikupa fatwa watu, wa aftauka, na wakakupa fatwa watu wengi zaidi, au wakikupa watu fatwa na kukupa na kukupa, yale maneno wanatumia sana watu wa bara na mtindo huu. Anaweza kutumia neno akalirudia, hasa jamaa zangu Wasukuma, basi tukala na kula na kula na kula, maanake tukala sana. Umeelewa? Awasema basi tukaenda na kuenda na kuenda na kuenda hadi tukachoka. Ile tukaenda na kuenda na kuenda, maanake tukaenda sana. Wa in aftaka nasu wa aftauka, na hata kama watakupa watu fatwa na kukupa fatwa na kukupa fatwa, bado kipimo ni kile kile nilichokupa mimi. Tumeelewana vizuri hapa? Kipimo ni kile kile nilichokupa mimi. Istafti qalbaka, istafti nafsaka, taka fatwa kwenye nafsi yako, taka fatwa kwenye moyo wako. Achana na watu hata wakikupa fatwa na kukupa fatwa, Likasema na kusema na kusema, ile lijamaa likasema na kusema na kusema, manake kasema sana. Sisi Zanzibar tutumii mtindo huo, tutasema tu yule jamaa alisema sana, basi tumemaliza. Sio likasema na kusema, Lakini hiyo ni mitindo ya kuzungumza katika lugha. Tumeelewana? Kwa hivyo tunafahamiana. Hatari. Hadithun hasanu, hadithi ni njema. Rawahu Ahmadu wa Darami fi musnadayhima, wamepokea Ahmad na Darami katika misnad yao, ambavyo ni vitabu hivyo mategemezo ya hadithi. Na huyu Darami hatumkuti sana, lakini mmoja katika wapokezi naye, lakini si mtu tunayemkuta mara kwa mara kwenye hadithi, lakini haina maana kwamba na yeye hawezi kuleta hadithi. Ndio yale ya kusema kitu unaweza ukakikosa sokoni ukakipata gengeni, unaweza ukakikosa kwenye supermarket ukaenda ukakipata kwenye kiduka cha kichochoroni, kioski tu, kitu ukakikuta. Kwa hivyo tusiwadharau wapokezi wadogo wadogo tukafikiri hawawezi kupokea hadithi nzuri na zamana. Hadithi inayofuata, wa an Abi Sirwa bisin bikasri sini, kwa kuitia kisra sini almumala iliyokuwa haina nukta, wa fathiha, na inajuzu pia kuitia fatha. Kwa hivyo unaweza kusema wa an Abi Sarwa au Abi Sirwa, zote zinatambua, lakini inaonekana bikasri sini ndio yenye nguvu, kwa sababu katanguliza kuitaja bikasri sini almumala wa fathiha. Ukiitia kisra sini isiyokuwa na nukta na ukiitia fatha, sarwa na sirwa, lakini inaonekana sirwa imechukua nafasi kuliko sarwa.
Kutoka kwa Abi Sirwa au Abi Sarwa ambaye naye si mtu maarufu sana kwa jina hilo, lakini jina lake ni Uqba ibn al-Harithi radhiyallahu anhu, ndio hasa jina lake. Hii Abi Sirwa au Abi Sarwa ni umaarufu wake. Jina lake Uqba ibn al-Harith, na tunayemsikia sana ni Uqba ibn Amir. Kama mnakumbuka kwenye hadithi tunakutana sana mtu anaitwa Uqba ibn Amir. Huyo Uqba ibn al-Harith, na Harith sijui kama yupo hapa au ameondoka. Alisali na sisi hapa, Harith ameondoka. Haya, ningesema mwanawe radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi. Annahu, kwamba yeye tazawaja ibnatan li Abi Ihabi, alioa binti mmoja wa bwana mmoja anaitwa Abi Ihabi bin Aziz. Ye mwenyewe alimuoa huyo binti wa Abi Ihabi bin Aziz. Faatatu imra'atun, akajiwa na mwanamke mmoja. Faqalat, mwanamke akasema, inni qad arda'tu, hakika mimi nimemnyonyesha Uqbata wallati qad tazawaja biha, na yule aliyemuoa, wote wawili nimewanyonyesha, hawajui hawa hawafai kuoana. Ngumu hiyo. Ushabeba mzigo wewe, ushajipakia kontena, ushaingiza ndani, ushairamba pipi, alafu unakuja kuambia ngoma hii nyie hamwezi kuoana kwa sababu nilikunyonyesheni nyie ndugu. Kuuchomoa wakati huo ndio vigumu, eh? Basi akasema nimewanyonyesha wote, yeye na yule aliyemuoa. Faqala laha Uqba, Uqba akamwambia, ma a'lamu annaki arda'tini wala akhbartini, mimi mbona sijui kwamba wewe umeninyonyesha wala hujanipa habari hizo, unakuja leo nishaoa. Muda wote ulikuwa wapi? Usiniambie unanipa taarifa mwishoni kuja kuninyang'anya asali yangu. Hata mimi ningemwambia maneno yanayofanana haya. Farakiba ila rasulillahi, akapanda mnyama kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bil Madina, katika mji wa Madina. Inaonekana hawa walikuwa nje ya mji wa Madina. Fasalahu, akaenda akamuuliza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, kaifa waqad qila, vipi utaendelea kubaki na mke huyo na jambo hilo lishasemwa? Maanake likiwa la kweli umwache, likiwa la uongo litaleta taswira gani katika jamii hii? Kazi itakuwa ngumu. Yule kamuoa ndugu yake hivyo, ndo maneno yatakayokuwa. Kwa hivyo lishakuwa gumu hili jambo. Kaifa waqad qila, itakuwaje ukikaa naye na hali ya kuwa imeshasemwa? Basi fafarakaha Uqba, akatengana naye Uqba, wanakahat zawjan ghairahu, akaoa mke mwingine yule mwanamke. Lakini kasema fafarakaha Uqbatu, Uqba akamwacha, wanakahat, akaolewa huyu mwanamke, maana kaitia tea hapa, zawjan ghairahu, mume mwingine asiyekuwa yule Uqba. Kwa hivyo ndoa ikafanyaje? Ikatenganishwa. Lakini hadithi hii inatusaidia nini? Kwamba ni shubha, ushakuwa tayari ni utata, na mtu mcha Mungu anatakiwa akae mbali na mambo ya nini? Ya utata. Kuna kesi moja mimi naifahamu, lakini wenyewe ndio shaondoka duniani. Hata hukumu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ameoa mke, alafu mke yule akawa analeta vituko vikubwa kwa mumewe mpaka akaachwa. Alipoachwa hata eda hajamalizika, mdogo wa huyu mume akapeleka posa, alafu akaoa yeye. Maneno mengi sana yamesemwa na yule mwanamke kule kwa mume wa mwanzo kazaa, na kwa mume wa pili kazaa. Kwa hivyo wale watoto ni ndugu mama mmoja na baba zao ndugu baba mmoja mama mmoja. Umefahamu leo hiyo? Hapatazamiki hapo. Kila mmoja akimuona mwenzake anageuka kipofu. Kila mmoja akimuona mwenzake anageuka kipofu, hamuoni. Mpaka wamekufa hawajasemeshana. Balaa kubwa sana. Haya mambo ya shuba ukiyaendekeza yana athari. Bora kujiepusha. Yaani hata kama ziko sababu za msingi wameachana na bado yuko hai, wewe usende kumuoa hata kama ni halali yako.
Kwa sababu ulikuwa unakwenda kule shemegi karibu, mara kainama kidogo kakuwekea chakula, yule kaka akasema ndio maana alipokuwa akija kula chakula cha mchana alikuwa anashughulika mno, kumbe akimtaka shemegi yake. Unaona mambo hayo? Utatengeneza dhana mbovu katika vichwa, inaleta mashaka. Kama unataka kukaa vizuri, mambo ya utata kama haya jaribu kuepukana nayo. Tumefahamiana? Manake wengine wanachukulia ile kama kafa sawa, wengine wanasema hata vile kafa kamroga mpaka afe. Tena mengine yanaweza kuwa chumvi za ziada eh? Hatari. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Ihabi bikasri al-hamza, Ihab kwa kutia kisra hamza, wa Aziz bi fathi al-aini kwa kutia fatha aini, wa bizai mukarrara, na kwa zee zilizorudiwa. Aziz anatu wekea sawa yale majina na vitu vilivyotajwa kule juu. Hadithi inayofuata wa anil Hasan bin Ali, kwa wale Shia wanasema alayhima salam, kwa Shia wanasema alayhima salam, sisi tunasema radhiallahu anhuma. Huyu ni Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume swalla sallam, na vile vile ni mwanawe kwa upande mwingine. Na nimekwambieni kwa sababu huyu Ali bin Abi Talib na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin ammi, yule ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib na yule ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo mtu na kaka yake, mtoto wa baba mkubwa kwa mtoto wa baba wa mdogo, hawa ni ndugu. Halafu Ali akaja akamuoa Fatima, Fatima radhiallahu anha binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ali akaoa mtoto wa kaka yake, lakini kaka yake binamu. Kwa hivyo imekuwa Ali upande mmoja kwa mtume ni kaka na kwa upande wa pili ni mkwe, shikamwolea binti yake. Sasa watoto waliozaliwa Al-Hasan wal Husaini, mtume sallam wanamuitaje? Wakitizama katika upande wa baba yao wanamkuta ni kaka wa baba yao, kwa hivyo itakuwa yule ni ami yao, baba yao mkubwa. Lakini wakimtizama kwa upande wa mama yao wanamkuta ni baba wa mama yao, kwa hivyo anakuwa babu yao mza mama. Tumefahamiana? Kwa hivyo upande ni wajukuu zake na upande ni wanawe. Akiwaangalia kwa Ali watakuwa wanawe, akiwaangalia kwa Fatima watakuwa wajukuu zake. Tumeelewana? Wa anil Hasan bin Ali radhiallahu anhuma, na kutoka kwa Hasan bin Ali, Mungu awe radhi watu wawili. Na huku kwetu Hasan bin Ali limekuwa ni jina maarufu kwa kweli katika historia. Hasan bin Ali Shirazi, Hasan bin Ali nani, imeonekana kama vile kila anayezaliwa akapewa jina la Ali, akipata mtoto wa kiume anampa Hasan au Hussein. Kutaka kujifananisha na watu wema si kosa, wote wale ni watu wema. Radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi watu wawili, Al-Hasan na babake Ali. Qala, kasema Al-Hasan, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, maanahu utruk ma tashukku fihi wa khudh ma la tashukku fihi. Siku moja tulikuwa tukifundisha musala wa hadithi, tulisema Al-Hasan anaweza kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka yote, kwa makubaliano ya wote. Lakini Hussein, wako wanazuoni wengine katika madhehebu ya Kisunni wanamuona hawezi kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi, labda amsikie baba yake au mama yake. Tumeelewana? Lakini lina mijadala mikubwa hilo katika historia. Lakini sisi tunasema hapa unamuona Al-Hasan ananukuu kutoka kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hafidhtu, nimehifadhi hasa, si kwamba mmeandika, nimeweka kichwani, min Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha linalokutia shaka, fanya lisilokutia shaka. Acha unaoshaka nalo, fanya usoshaka nalo. Acha uliokuwa una shaka na jambo hilo, nafanya jambo ambalo huna shaka na hilo jambo. Mambo ya shaka shaka yaweke pembeni, hasa katika ibada. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipoka Tirmidhi, waqala, akasema hadithun hasanun sahih, hadithi ni nzuri tena ni sahihi. Maana yake utruk ma tashuku fihi, acha unaotia shaka ndani yake, wa khudh, na chukua ma la tashuku fihi, lile ambalo hutii shaka ndani yake. Zinatakiwa zikae na dhumma hizi Utruk ma tashuku fihi wa khudh ma la tashuku fihi, ndivyo ilivyoandikwa kwenye vitabu vyenu. Kwangu mimi kaniandikia utruk ma tashukka fihi wa khudh ma la tashukka fihi. Haiwezi kuwa hivyo, inastahili kuwa na dhumma. Utruk ma tashuku fihi, Acha kile ambacho unatia shaka ndani yake. Wa khudh, nachukua ma la tashuku fihi, kile ambacho utii shaka ndani yake.
Nikusia kwingine ya mwanzo kati ya dhumma, ya pili kati ya fatha.
Basi zote zinatakiwa ziwe zina dhumma. Rekebisha ma tashuku fihi wa khudh ma la tashuku fihi, ndio haki yake hiyo kimaandishi, Tunakwenda hadithi inayofuata. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat kana li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ghulamun yukhriju lahu al-kharaja wa kana Abu Bakr ya'kulu min kharajihi fajaa yawman bi shay'in faakala minhu Abu Bakr faqala lahu al-ghulam tadri ma hadha? Faqala Abu Bakr wa ma huwa? Faqala kuntu takahantu liinsanin fil jahiliyati wama uhsinu alkahanata illa anni khada'tuhu falaqiyani fa'atani lidhalika hadha alladhi akalta minhu faadkhala Abu Bakr yadahu faqa'a kulla shay'in fi batnihi. Rawahu al-Bukhari. Al-kharaj shay'un yaj'aluhu sayyidu ala 'abdihi yuaddihi kulla yawmin wa baqi kasbihi yakunu lil'abdi. Kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha amesema kana li Abi Bakri, ilikuwa kwa Abu Bakr, na Abu Bakr ni baba yake huyu Bibi Aisha. Kwa hivyo anazungumzia habari za baba yake As-Siddiq, ambaye maarufu kwa jina la Siddiq, msadikishaji, radhiallahu anhu, alikuwa ghulamun, anamtumwa mwanamme. Ghulam anakuja kwa maana ya kijana na inakuja kwa maana ya mtumwa, kijana mdogo ghulam, na pia inakuja kwa maana nini? Ya mtumwa. Na tumesema siku moja kule kwenye sura Yusufu wafasiri wamepita njia mbili pale waliposema wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa. Kisema jamani, hongereni, huyo hapa kijana. Ukitafsiri ghulam kwa maana kijana, ukitafsiri kwa maana nyingine huyo hapa mtumwa. Maana walikuwa wanakwenda Misri na pesa za Misri hawana, na hawana bidhaa fast move ambayo ukifika tu utauza siku hiyo, hawana. Kwa hivyo watafika pale hawana pesa, itakuwa shida. Lakini walipompata yule wakasema tukifika tutamuuza huyu. Na utumwa kwa wakati ule ni fast move, yani biashara ukifika tu unauza na kuondoka kama bangi. Kwa unafikiri bangi ukifika kwenye soko lake unakaa kitako au askari utakuachia? Unauza unaondoka tu. Kwa hivyo akasema hadha ghulam, huyu mtumwa. Wengine wametafsiri kwamba ni mtumwa, na mimi ndio naona tafsiri inayoelekea zaidi kuliko tafsiri ya kusema kijana, kwani walikuwa wanamhitaji kijana kwa ajili gani? Ndio maana katika lugha ya Persian Iran ghulam maana yake ni mtumwa, na hata katika lugha ya Kiurdu ghulam ni mtumwa. Ndio maana majina kuna Ghulam Abbas, kuna Ghulam Hussein, kuna Ghulam Ali, ambao Wahindi wanasema Ghulam Ali, lakini yule ni Ghulam Ali, mtumwa wa Ali. Ghulam Hussein, mtumwa wa Hussein. Ghulam Abbas, mtumwa wa Abbas. Kwa Ghulam maana yake ni mtumwa, lakini ghulam pia maana yake kijana tu. Kwa nini? Kwenye sura Maryam akasema li ahaba laki, kwani pale ilikuwa anaambiwa nitakupatia mtumwa, si kijana tu mtakatifu. Kwa hivyo inakuja katika lugha ya Kiarabu ghulam kwa maana kijana tu, lakini katika lugha nyingine inakuja ghulam kwa maana ya mtumwa. Tumefahamiana? Yule ningemkumbusha jambo lake, lakini tena sitaki. Manga yule ningemkumbusha ya dhalam shil ghulam, uliambiwa na wazee wako habari hiyo umeisahau. Albahri wal ma'wali. Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo alikuwa na mtumwa, yukhrij lahu alkharaja, anampatia mapato, anamletea mapato. Mtumwa wa mapato ni vipi? Unamwacha anafanya kazi, alafu anachokipata anakuja anakulipa wewe kama deni la kutaka kujikomboa. Akilimaliza anakuwa huru.
Au wakati mwingine anakuletea, unachukua na chingine unamwachia yeye akatumie tu basi. Anabaki na utumwa wake, lakini anakuwa mzalishaji mali, nguvu kazi. Inakuwa kama bodaboda, inakuletea pesa. Kwa hivyo akuwa anamletea mapato kijana. Wakana Abubakar ni yakulu min kharaji, na Abubakar alikuwa anakula kutokana na mapato ya yule mtumwa wake. Fajaa yauman, akaja siku moja mtumwa yule bishaiin, na kitu. Faakala minhu Abubakar, Abubakar akala katika kitu hicho. Faqala al-ghulam, yule mtumwa akamwambia Abubakar, tadri ma hadha, unajua nini hiki ulichokula? Faqala Abubakar, Abubakar akasema, wama huwa, kitu gani? Faqala, akasema, kuntu, nilikuwa takahantu, nimefanya uganga, liinsani, kwa mtu mmoja, fil jahilia, zama zile za ujinga, kabla sijawa Muislamu, nilikuwa mganga mganga mimi, nawapigia watu ramli, nawapigia kafara ya nazi njia panda, wanaleta kuku na wazingua, na chinja, nafanya mazinguo, yani mimi najifanyia mganga. Kwa hivyo niliwahi kumfanyia uganga mtu. Tena anasema wama uhsinul kahanata, wala si hujui wa uganga, na wadanganya danganya tu, na sukuma twende tu, wala wao waganga, mbuzi wangu mwanga, mara nimechagawa, mara nimefanya hivi, mkuruashi mkuruashizi, huku na huku, hii simiti wazongwa wewe, basi nawapelekesha. Illa anni khadatu, isipokuwa mimi nilimhadaa huyo, nikamdanganya tu, haikuwa chochote, lakini mambo yake yakawa. Falaqiani, basi kaja kanikuta mimi nishakuwa Muislamu tena. Faatani, akanipa dhalika, kile kitu nilichokuja kupa ukala, ndo malipo yangu kanipa. Nilimfanyia uganga zama za ujahilia, yeye kaja akanipa nishasilimu, na mimi sikukiacha nikakichukua, ndo hicho nimekuletea. Faatani, akanipa lidhalika, kwa ajili ya kazi ile. Hadha alladhi akalta minhu, hicho ulichokula wewe. Do, Abubakar akaona keshanitia mahala pabaya. Fa adkhala Abu Bakrin yadahu, akauingiza Abu Bakari mkono wake mdomoni. Faqaa, akatapika, kajitia madole ya mdomo mpaka akatapika. Kula shay'in fi batni, vyote vilikuwa tumboni mwake mpaka vile alipokula jana vikaja zake. Ikisema hivi vipi na vile vya zamani vimeungana, sasa imekuwa Tanzania nchi moja. Akavimwaga vyote, akatapika. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Al-kharaj shay'un yaj'alu sayyidu ala abdi, kitu chochote anachokifanya bwana kwa mtumwa wake, yuaddi, atakilipa kula yom, kila siku. Wabaki kasbuhu, na kilichobaki katika chumo lake, yakunu lilabdi, kitakuwa cha mtumwa. Ndio ile kharaji kuja kujigomboa, analipa kidogo kidogo, au kama sikujigomboa lakini ampelekee hisabu ya tajiri, alafu kilichobakia ni chake chake yeye. Lakini hadithi ina uhusiano gani na somo? Kujiepusha na mambo ya utata, kwa sababu hichi kishakuwa na utata. Kwa hivyo Abubakar amekubali kujitapisha ili cha utata kifanyaje? Kitoke. Hadithi inayofuata kutoka kwa Nafi'i, na huyu Nafi'i ni mtumwa alinunuliwa sokoni na Abdullah bin Umar, mtoto wa Saidina Umar, halafu akamwacha huru, alafu akaanza kumsomesha elimu, akawa mwanafunzi wake na baadaye akawa shekhe mkubwa sana. Tumefahamiana? Ipo katika baadhi ya nchi mtu anasilimishwa, akisha kusilimu anasomeshwa elimu mpaka anakuwa shekhe. Yuko mtu namjua mimi kwa upande wa Tanzania bara, ni shekhe mkubwa anatajika, lakini udogoni alikuwa Mkristo, akasilimu, akasomeshwa, na sasa ni mwanachuoni wa kutusomesha sisi Waislamu tuliozaliwa ndani ya Uislamu. Na Mungu inshallah mlipe thawabu zake yule aliyemsilimisha alafu akamsomesha mpaka akaenda nje kusoma. Na pia na yeye Mwenyezi Mungu amlipe thawabu zake kwa kazi nzuri anayoifanya. Siku hizi mikakati kama hiyo sisi hatuna. Kwa hivyo huyu Nafi alinunuliwa akatolewa kwenye utumwa, alafu akapewa elimu mpaka akawa mwana wa chuoni. Kwa hivyo imekuwa ukimtaja Nafi unataja ukoo wa Abdullah bin Umar na Umar bin Khattab, kwa sababu Abdullah bin Umar ndio alomnunua akamwacha huru akampa elimu. Kwa hiyo imekuwa wale ndio jamaa zake. Tumefahamiana? Na huyu si katika masahaba, ni katika matabii na huyu Nafi. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na ukoo wa Saidina Umar, kwa hivyo anataja yale ya Umar.
Wa an Nafi, na kutoka kwa Nafi, anna Umar ibn al-Khattab, ambaye anakuwa kama babu yake kwa heshima, radhiallahu anhu, kana alikuwa huyu Sayyidina Umar katika utawala wake, faradha, alipokuwa khalifa, amepiga fungu au amekadiria lilmuhajirina alawalina, kwa wahamaji wa kwanza wa mwanzo, 4000, 4000 wapewe mshahara wao. Katika ukhalifa wake uchumi ulikuwa sana, akasema wale wote waliohama Maka kuhamia Madina, wa mwanzo kabisa waliofuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobaki hai, kila mmoja anamlipa 4000. 4000, hatujui kama ni dirham au dinari, lakini ni kiwango kikubwa cha pesa. Wote walipo hizo kwa wakati huo. Wa faradha libnihi, lakini mwanawe Abdullah bin Umar akamkadiria 3500, yeye akampa 3500. Wale wengine anawapa 4000, lakini Abdullah bin Umar mwanawe anampa 3500. Kampunguzia ngapi? Kampunguzia 500. Faqila lahu, akaambiwa huyo Umar, huwa minal muhajirina, mbona na yeye ni katika watu waliohama Maka kuhamia Madina, kwa sababu kazaliwa ati Maka yule, huku Madina naye kahamia. Sasa kwa nini humpi 4000 kamili kama unavyowapa wengine, unampa 3500? Falima nakastahu, basi kwa nini umempunguzia? Yani umempunja. Faqala, akasema inama hajara bi abu, hajahama mwenyewe, kahama na baba yake, mie ndo nilohama, akafuata msafara wa baba. Ingekuwa kahama yeye peke yake kwa siku yake na mie peke yangu kwa siku yangu, angekuwa kahama, lakini kafuata msafara wa baba yake, kahama nini? Kama baba yake asingehama. Umeona kazi hiyo? Yaqulu laysa huwa kaman hajara binafsi, anaitafsiri anasema manake huyo Abdullah bin Umar si sawa na aliyehama mwenyewe, sababu ikafuata mkumbo wa baba yake. Kwa hivyo simpi sawa sawa na wale waliohama wenyewe 4000. Wewe unapata utawala, unaweza kumpunguzia mwanao mshahara kwa sababu hiyo. Sasa anajiepusha na kuingia kwenye kosa la kumfanya yule sawa sawa nawe na wengine, wakati ni mwanawe mwenyewe. Kwa dunia ya leo viongozi wanafanyaje? Wanafanya kinyume chake. Yule aliyehajiri hasa mwenyewe ndo atampa kidogo, na yule hajiri kufuata mgongo wa babake ndo atakayempa kingi. Yeye Omar atakuwapa sawa sawa, akakataa, akasema huyu nampa kidogo. Kubwa hilo. Ndio maana nasema tukimtizama Sayyidina Omar katika maamuzi, alikuwa ni mtu tofauti sana na watu wengi sana. Alikuwa jasiri sana katika kufanya maamuzi na anajua kuyatetea maamuzi yake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Bukhari. Na hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, tunashuka na hadithi ya mwisho katika mlango, na huenda ikawa hadithi ya mwisho kwa leo. Wa an Atiyata ibn Urwa as-Sa'di as-Sahabi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba's. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Atiya bin Urwa as-Sa'di as-Sahabi, ambaye ni sahaba. Inaonekana mwandishi ana wasiwasi kama hakusema huyu ni sahaba, wako watu kwa jina hili wangeweza kumuondoa kwenye orodha ya nani? Ya masahaba, wakamtia katika orodha ya matabina. Pengine yuko katika matabina mwenye majina yanafanana na haya. Kwa hivyo ndio maana akasema Atiya bin Urwa as-Sa'di as-Sahabi, yule sahaba. Kwa pengine kuna Atiya mwingine bin Urwa sisa, lakini huyu ni sahaba, ndio maana anasisitiza. Radhiallahu anhu, Mungu amradhi, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yablughu al-abdu, hafikii mja an yakuna minal muttaqina, kuwa miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu, hata mpaka awe na hili linalofuata. Kwa hivyo ucha Mungu si kitu kinachofikiwa kirahisi rahisi, kwa sababu ndio certificate ya kwenda peponi. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id innal muttaqina fi jannatin, iko wanahar. Kwa hivyo Sifa ya kuingia peponi ni ucha Mungu, na ucha Mungu haupatikani kirahisi rahisi tu, lazima ifanyike bidii fulani ndio mtu afikie kwenye ucha Mungu. Sasa anasema la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqina, hafikii mja kuwa miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu hata mpaka afikie hatua hii, yada amala ba'sa bihi, aliache jambo ambalo halina ubaya, hadharan, kwa kutahadhari, mimma bihi ba'sun, na lile ambalo lina ubaya. Yani afike mahala jambo hata kama halina ubaya, lakini akiliangalia lisije likamfikisha kwenye ubaya, akaliacha kwa tahadhari. Kwa hivyo kumbe tahadhari ni sehemu ya ucha Mungu. Tumefahamiana? Hatta yada, mpaka aache, ma la ba'sa bihi, lisilokuwa na ubaya, hadharan, kwa kutahadhari, mimma bihi ba'sun, na lile ambalo lina ubaya. Rawahu Tirmidhi, wa hadithi kaipokea Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasan, hadithi hii ni nzuri. Mimi naomba kwa leo tukomee hapa, tusiendelee zaidi, kwa sababu mlango huu tukiushika utatupeleka